Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Chama cha aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta, chama cha Jubilee, kimeweza kuachilia kombora kali na kutingisha ikulu ya Kenya. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nikueleze kwa undani, naomba kujua tu unatazama hii kanda kutoka eneo lipi, na unaweza kuniandikia katika sehemu ya maoni. Kama uko katika taifa letu la Kenya, nifahamishe tu ni kaunti ipi. Ukiwa mataifa mengine tunashukuru pia, tufahamishe ni taifa lipi ambalo unatazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Karibu ili tusonge mbele pamoja na kunyenyekevu na heshima kubwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, utupe a like, na ikiwa wewe ni mgeni mara yako ya kwanza kutazama hii kanda, uweze kusubscribe, na kuomba tu kiheshima na kunyenyekevu mkubwa ukaweze kubonyeza kitufe kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Chama cha aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, chama cha Jubilee, kupitia katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni, naomba tumsikize vile alikuwa anazungumza akiwa katika televisheni ya TV47.
The individuals who are there already pronouncing themselves and saying, we are in power and we will make sure that we continue being in power. So you think Kenyans are so naive as to wait for you to mismanage the institution to the point of where they depend on those institutions to make pronouncements that are not reflective of decisions by Kenyans? And I'm trying to say this so that people can wake up. Those in power, please wake up. You may remain in government for as long as you wish, but when that day comes, get to the right side of history.
All right.
Join the Kenyans. Do not waste your time thinking that you can rig elections.
And
The army was given the authority to leave the barracks and come to the streets. It's curious to date that they have not, that mandate has not been, it's not been revoked. Yet there are no riots. So you can read the mischief.
Okay.
But as you read the mischief, remember those guys in the barracks are Kenyans.
As well.
They are going through the same difficulties we are going through. In the month of July, they were used to food being given to them. They are being made to buy.
All right.
So they can also see the mismanagement, the level of mismanagement of the affairs in this country on people's side.
Okay. Honorable Kioni, I know that you're talking about Kenyans.
Kama hauko tayari kwenda nyumbani, anza kupanga kuondoka.
What makes you think?
Jeremiah Kioni aliweza kutoa msimamo mkali na kusema ya kwamba wale ambao wako mamlakani sasa hivi wasidhani kwamba ikifika katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 kwamba wataiba kura. Na amesema ya kwamba wale ambao wako katika uongozi sasa hivi wanadhani kwamba wataendelea kuwa uongozini milele. Na ameweza kudai kwamba maafisa wa jeshi waliokuwa wanatengewa hela za mulo na sasa hivi ziliweza kutolewa ama mulo uliweza kutolewa, na hao pia ni Wakenya ambao wana feel changamoto za kimaisha na mismanagement. Na sasa ikifika 2027 wote watakuwa pamoja kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko makubwa katika uongozi humu nchini. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Jeremiah Kioni was saying that those who are in power should prepare and go home 2027. Matamshi haya yanamaanisha nini? Na nilisema ya kwamba kile ambacho Jeremiah Kioni anazungumza, Uhuru Kenyatta anakielewa. Now, point number one, kwa nini anazungumza hivyo? Uongozi wa sasa wa rais unastahili kusahau uungwaji mkono kutoka chama cha Jubilee. Kwa nini nasema hivyo? Kuna wale ambao walikuwa wanadhani kwamba baada ya wandani wa Uhuru Kenyatta kuwekwa katika serikali ya sasa, Lee Kinyanjui aliyekuwa gavana katika kaunti ya Nakuru akakabidhiwa nafasi ya kuwa waziri katika serikali ya sasa, William Kabogo aliyekuwa gavana Kiambu naye akakabidhiwa nafasi ya kuwa waziri wa mawasiliano, na Mutahi Kagwe aliyekuwa waziri wa afya naye akaingizwa kwa serikali ya sasa kuwa waziri wa kilimo baada ya Ruto kumtembelea Uhuru Kenyatta kule Ichaweri nyumbani mwake. Wengi wakasema ikifika 2027 vile tunaona Uhuru Kenyatta huenda amuunge mkono kuchaguliwa kwa mara ya pili Rais William Ruto. Lakini vile mazungumzo haya yanaendelea na vile Jeremiah Kioni amekuwa akizungumza kila siku tunapoendelea kusonga mbele, tunamuona akiendelea kurusha vijembe vya kisiasa kuelekea uongozi wa sasa. Unajua, don't be surprised baadhi ya mawaziri kujiuzulu kabla ya 2027 to sabotage uongozi wa sasa. You never know. That is how politics is. Number 2, mazungumzo ya Jeremiah Kioni yanamaanisha nini? Chama cha Uhuru Kenyatta Jubilee kiko serious kuhakikisha ya kwamba rais wa sasa ameng'olewa mamlakani 2027 kupitia uchaguzi. Ndio maana Jeremiah Kioni amekuwa akisema ya kwamba yule ambaye wanamuunga mkono kuwania kiti cha urais 2027 ni aliyekuwa waziri katika usalama wa ndani ambaye ni Dr. Fred Matiang'i. Kumaanisha wanataka kuhakikisha ya kwamba wametumia Matiang'i kutangazwa kuwa mshindi ifikapo uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo kabla ya 2027 tutakuwa tunashuhudia mabadiliko makubwa ya kisiasa humu nchini. Sijui kama haya yote yanaenda kufanikiwa, lakini tunaendelea kuona vile mabadiliko yanaendelea. Hata kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliweza kusema yeye hayupo kwa serikali. Aliweza kuzungumza wakati alikuwa na balozi wa taifa lile la China. Na tunajua ukweli halisi kwamba Raila ako kwa serikali. Mawaziri wake waliokuwa wanachama kwa chama cha ODM wako serikalini. Na sasa anasema it's not part of the government. Kumaanisha kuna mabadiliko makubwa huenda yatashuhudiwa humu nchini kabla ya 2027. Na katika siasa sekunde moja matters a lot. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe. Tena kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Usisahau kutupia a like, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye for now.